Kiswahili unasema usikange mbuyu ukawachia wenye meno watafune. Lakini tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo kwa kawaida shule huwa kwenye majengo ambayo husheheni shughuli za masomo. Hata hivyo, shughuli za masomo zinaweza kufanyika popote, bora tu kuna wanafunzi na walimu. Katika Bahari Hindi kuna shule inayoelea baharini. Mwanahabari Saada Hassan alipata fursa ya kuingia katika shule hiyo ambayo jengo lake ni meli na shughuli za masomo zinaendelea kama kawaida.
Ukubwa wa meli hii ni dhihirisho kuwa wanadamu wana vipaji vya kufanya mengi, ikiwemo kubadilisha meli ya abiria kama hii ambayo mara nyingi hutumika kama hoteli ya bahari na wasafiri kutembea kwa miezi baharini wakijivinjari. Ila meli hii inayofahamika kama MV World Odyssey ni chuo kikuu kwa sasa ambacho takriban wiki moja iliyopita ilitua katika kilindi cha Mombasa na kuwapa fursa abiria ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu Marekani kutembea nchini Kenya. Meli hii ina takriban abiria 800 ambao ni wanafunzi, walimu na wafanyakazi wa meli. Nahodha wa meli Petros Polakis anatuelekeza kwenye maktaba ambapo kuna sehemu ya kuwapokea wageni.
When we are at sea, while in navigation, they make classes, yes, every day. And when we arrive in the port, they're going out for field programs, let's say it's the excursions, how we call them.
Viungo saba vya meli hii vimebadilishwa na kuwa muundo wa chuo kikuu. Mfano, sehemu hii ni maktaba ambapo kuna tarakilishi na mtandao kuwawezesha wanafunzi kufanya utafiti. Kuna vitabu kwenye kabati na hata kuna maeneo ya kufanya majadiliano ya kikundi. Ukitembea ndani zaidi, kuna sehemu ya kutizama filamu na hata mapokezi ya wageni.
We have been at sea for a little bit over 3 months now, and it has been a really good experience. I'm taking 4 courses on the ship.
Baadhi yao walipata fursa ya kutembea mbuga za wanyama na kutalii mji wa Mombasa, jambo ambalo linachangia kuinua uchumi.
I went to the Fort Jesus, and the second day I went to a local hospital.
We just did a safari in Tsavo East and West, and then we went to Salt Lick.
Kulingana na mkufunzi ambaye ameandamana na wanafunzi katika chuo hiki cha bahari, anaeleza kuna tofauti kufunza baharini na kwenye ardhi.
In a normal classroom, you give them, here's a book, here's a video, this is what this is all about, and then we go to the next chapter. Here's a book, here's a video, now go and look, and maybe I'm not telling you the truth, or maybe go find out for yourself.
Wanasema elimu ni bahari na haiishi. Meli hii ya abiria ambayo imegeuzwa na kuwa chuo kikuu ni mfano tu wa watu kutangamana, kuinua uchumi na kueneza elimu. Saada Hassan, KTN News, kaunti ya Mombasa, Kilindini.
Haya, tuzamie hili ambapo jiji la Nakuru lina